Kuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tunafahamu kuwa juzi hapa mrembo lakini pia ni mheshimiwa Jokate Mwegelo aliweza kufanya ile inaitwa baby shower ya mtoto wake, na watu wengi sana wakaweza kusema kuwa bwana, hapo mtoto anayekuja ni wa kiume kutokana na ile baby shower jinsi ambavyo ilifanyika na nini, au sio? Lakini kila mmoja akawa anataka kufahamu kuwa basa sasa amefanya baby shower sawa, lakini mbona baba wa mtoto hatumuoni? Ni swali ambalo kila mmoja alikuwa anataka kufahamu, kila mmoja alikuwa anataka kujua, kila mmoja alikuwa anataka kuweka maoni yake kuwa bwana, inakuwaje hii, mbona baba wa mtoto hatumfahamu? Unaona bwana. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kuwa anamficha ficha, huenda ni mume wa mtu, unajua zile. Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba baba wa mtoto anafahamika, lakini ndo hivyo hawataki kuweka mambo hadharani na nini. Wengine wakasema kuwa mheshimiwa bwana amekosea kubeba ujauzito kabla hajaingia kwenye ndoa, ndio maana hata baba wa mtoto inakuwa ni shida kumuonesha, kujiproud naye kuwa bwana this is ndo baba wa mtoto wangu. Unaona bwana, kwa mheshimiwa kama yeye status na alionao na nini, manake alikuwa anatakiwa baba wa mtoto pia ajulikane ili wananchi wafahamu kuwa okay, kumbe huyu bwana ndo baba wa mtoto wa DC wetu. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona maswali yamekuwa ni mengi sana, watu wanataka kufahamu baba wa mtoto, baba wa mtoto, baba wa mtoto, amekuja tena na kukumbushia hilo swala, kuwaweka watu sawa kuhusiana na baba wa mtoto wa Jokate Mwegelo. Hapa bwana amekuja na kusema, ameposti hapa picha ya Jokate Mwegelo akiwa na ujauzito wake na nini kwenye hapa naona picha moja safi, alafu akaja akasema mimba ya Jokate ni ya nani? Hicho ndo kichwa cha habari ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika. Anasema mimba ya Jokate ni ya nani? Anasema siamini kabisa kama kuna watu bado mpaka leo wanaulizia baba wa mtoto wa Jokate Mwegelo. Ni mimi nilishaga sema jamani humu few months ago, ila nitasema tena leo. Jamani, baba wa mtoto wa Jokate Mwegelo ni Fred Vunjabei. Ni Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ana familia nzima iko SOUTH Africa, familia yake kabisa. Ana mchumba pamoja na watoto, na huwa anakwenda huko kwa familia yake SOUTH Africa. Na huyo dada huwa anajiita Happy Freddy huko Instagram. Jamani, hicho ni kitu narudia tena kusema, baba mtoto wa Jokate Mwegelo ni Fred Vunjabei, japo Fred Vunjabei ana familia yake nzima huko SOUTH Africa. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, manake hapo kwa hiyo tuseme ni mume wa mtu, au sio? Kwa sababu Mange Kimambi amelikazia sana ili kuwa na mchumba na watoto wake huko SOUTH Africa. Sasa akaja akasema, huyu anasema kwamba jamani, mimi nina ushahidi kuwa mimba ni ya Fred Vunjabei. Siku hiyo tulienda Shoppers pale Msasani. Fred na Jokate walikuwa kwenye gari jeusi kubwa, mbele walikuwa na driver na mlinzi nyuma. Walikuwa Chibaba na walikuwa Chibaba na Chimera, furu vicheko vya mahaba. Okay, lakini hapa alikuwa na kwamba walikuwa ni Chibaba na Chimama, furu vicheko vya mahaba. So huyu hapa anasema yeye aliwashuhudia kabisa kwa macho yake mwenyewe kuwa bwana walikuwa wote, na ndo hivyo walikuwa na furaha kweli kweli. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi ukimchukia mtu unajua hadi kuongopa. Fred Vunjabei alishaachana na huyo dada, wanalea watoto tu. Fred na Jokate washaenda kutoa hadi mahari. Acha kuongea uongo kisa tu unamchukia Jokate, sababu alitoka na Hamisa Mobetto Tununu akamuacha akabaki kwa Jokate. Hata ingelikuwa ni wewe ungemwacha Jokate kweli? Yakaja akasema kwamba kama amemtolea mahali tungeona anavaa pete ya uchumba bwana, acheni kudanganya. Kwa sababu kwamba kama akamtolea mahali angevaa pete ya uchumba na atakuwa na familia, asingekuwa ni familia angemuoa.
Anasemaje kwamba na Fred Vunjabei atakuwa na familia, na asingekuwa na familia basi angemoa. Kwa sababu kwamba asiachwe yeye nani, mbona kapitiwa sana na kaachwa. Huyu akaja akasema kwamba katolewa mahari na huyu Fred Vunjabei, kutwa kubadilisha wanawake kama nguo. Anasema du, hapo mbona kama Joketi Kabugi, maana huyu mwanaume si wa peke yake. Anasema kwamba ni chaote. Kwa sababu kwamba DC kavaa pazia, kwa sababu kwamba dada mrembo na msomi imekuwaje akakosa mume wa kumuoa ndo akabeba ujauzito. Akaja akasema kwamba tena mdada mwenyewe ni Mchaga ila wazazi wake wanaishi Iringa. Kwa sababu kwamba nasemaje, ni ya Msukuma mmoja hivi tajiri anauza samaki huko visiwani Mwanza. Kwa sababu kwamba Mange unazingua sana, familia inakuaga na mchumba na watoto tangu lini aisee? Kama hujafunga ndoa sio mkewe, wacha kumwekea maneno mdomoni bwana. Yeye anajua atamuoa nani kati ya hao wawili. Acha kumkazia Vunjabei eti ana familia na wewe unakuwa huna tofauti na Mwijaku. Mbona umemsikia kwamba mbona umemsikia Vunjabei, kwani wewe ndio msemaji wa familia? Okay. Akaja akasema kwamba ni chuki tu, ili mradi amdhalilishe dada wa watu. Ukute akimtetea ukute hapo anamtetea Hamisa Mobetto. Huyu habari zake aga ni 60%. Kwamba huyu habari zake 60% waga ni upande wa hisia zake. Huyu akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hatuamini sana sababu yule Karen ulisema mimba yake ni ya Diamond Platnumz, lakini baada ya kuzaa akatuonesha baba mwingine. Ndio maana tunataka kujihakikishia kama ni kweli ni ya Fred Vunjabei au la. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba we koma wewe, lini mimi nishasema Karen ana mimba ya Diamond Platnumz? Yakaja akasema acha uongo pumbavu wewe. Mange Kimambi hajawahi kusema mtoto wa Karen ni wa Diamond Platnumz du. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.